Taarifa nilivyozipata, nimepigiwa simu na mdogo wangu kwamba umepata taarifa za msiba. Nikamwambia sijazipata, nani amefariki? Akaniambia dada Zauda amefariki. Mbona sikupata taarifa akiwa anaumwa? Akasema hapana, amechinjwa na mtoto wake usiku saa hizi. Akasema hata mimi nilivyozipata taarifa nahisi ni saa hizi walivyokuwa na ugomvi. Nikamwambia sasa kilichofanyika ni kitu gani? Kulikuwa na tatizo gani labda kuanzia muda mrefu labda, maana mimi niko mbali kidogo, niko kijiji cha Majengo, lakini ni kata hii hii ya Kashi. Akaniambia ni hao vijana wanayetumia hizi sigara kubwa hizi, unaona. Kwa hiyo kimepelekea paka kumuua mama yake. Mimi basi hatua niliyoichukua ni kutafuta usafiri, maana nakaa Majengo. Nimefika hapa muda si mrefu, maaskari nao ndio hao wakawa wanatuliza watu na gari ikawa imefika ile na kumtoa mwili wa marehemu. Lakini dodosa maalumu niliyoipata ni kwamba kijana huyu alikuwa anafujwa muda mrefu na mama yake. Unaona. Sasa sikupata wasaa wa kuwasiliana na mama yake kwamba labda ulishawahi kumchukulia hatua au kumfikisha sehemu husika, sikupata. Ila taarifa niliyoipata leo ni ya msiba. Tumeipokea kwa uchungu sana, maana familia yetu tulikuwa na wababa wengi sana, walishafariki wote, wamebaki mmoja. Ni tayari kwa mara ya kwanza tukio lililojitokeza hili la kuchinjwa dada yetu na mtoto ni kitendo kilichoumiza familia sana, maana ni jambo zito.
Kwa mizunguko yote ndani ya kata zote, watu kwa asilimia kubwa vijana wote ambao hawana kazi yoyote kujishughulisha kwa chochote ni wavuta bangi. Wana magenge yao mbalimbali, maeneo mbalimbali ya kuvuta bangi. Lakini sasa ukiangalia katika kukemea ile hali, bado tu hao vijana hawasikii kitu. Vijana wengi kwa asilimia kubwa ni wavuta bangi wala mirungi. Mirungi sasa hivi inaliwa tu hadharani tu kila mahali. Watu tunaona kwa macho, sio vitu vya kuficha ficha.
Maliza kufua nikasikia wangi wa kwanza. Unajua kauli ya yani ile sauti ya kwanza haraka haraka huwezi jua ni wapi. Ya pili nikasema mbona inatokea hapa? Nikatoka. Kutoka na kanyaga hapo uwanjani kwake, namuona sana yeye yuko mlangoni pale. Kweli nimeona mama yuko chini, anatoka sasa yeye ana kisu chake amekishikilia na kisu kina damu. Kweli kwenye ile hali aliyotoka nayo sikusubutu kuendelea aidha kumuuliza ni kitu gani. Kwanza moja kwa moja ukimwona mtu anakutokea na kisu utauliza. Nikatoka katika hali ya kutoka sana kimbia ili hata tupige wangi, tukapishana na mwenzangu na yeye, nikaanguka hapa na mali nimeupigiza huu mkono. Nilipoanguka hapa wenzangu wakapiga kelele huko chini, watu wakawa wametoka, na mwenyekiti, mtu wa kwanza nadhani kufika pale alikuwa ni mwenyekiti. Hali iliyoendelea tena baada ya hapo sikuijua. Sana sana tukawa tumechanganyikiwa tu, ni kila mmoja analia anajikimbilia kivyake. Kweli mimi nilichokishuhudia ndo hicho. Kweli nimefika paka pale, nafika lakini naenda anatoka sasa ndani na kisu chake.
Jamali alikimbia wakati umemwona au pengine
Hakukimbia, ndo akasimama mlangoni. Hajakimbia, hajanitishia, lakini mimi niliogopa baada ya kuona kile kisu kina damu. Mimi nikawa nimeogopa na mimi nikakimbia. Na lengo la kukimbia hata nipige kelele angalau msaada upatikane.
Na wakati huo mwili wa mama yake unautazama chini.
Nimeona tu miguu, ila eneo lililoathirika sikuliona. Maana ile katika nilivyotokezea tu kweli nimeiona miguu na yeye amesimama mlangoni, mlango ukiwa wazi. Lakini ile hali aliyotoka nayo ndio iliyosababisha mimi nisiweze kuendelea tena kuzidi kusogea kule alipo. Kwanza mimi nikaona nijihame hata mimi mwenyewe nikimbie. Kwa sababu mtu ukishafanya tukio kama lile, huwezi kujua panic atakaye kuwa nayo anakuijiaje wewe. Na mimi nikakimbia, kukimbia kweli nikafika hapa nikaanguka. Na laita ningepata akili ya kusema hawa labda yani anijeruhi hata mimi. Kweli hata mimi angenikuta hapa. Hata kama kuua na mimi ningeuliwa nikiwa hapa chini. Na bila shaka nadhani kama alitoka uwanjani zaidi hata mimi angenikuta, na nadhani hata kama atakuwa aliniona. Kwa sababu ile pressure niliyotoka nao na ule mshtuko nikapigiza kweli hapa. Mwenzangu naenda akatoka sasa akaendeleza kupiga kelele huko chini ili msaada upatikane. Hiyo ndio hali halisi iliyopo. Onyesha mkono wako. Huu hapa. Hapo ndo watu wamenikanda kanda na maji wakajaribu kuufunga na kweli unaniuma.
Mmekuwa mnaishi naye kwenye mazingira gani Jamali, nyinyi kama majirani?
Kweli walikuwa hawana mahusiano mazuri na mama yake. Mara kwa mara huwa wanagombana na mama yake, mara kwa mara wanagombana na mama yake. Ila sasa katika kitu anachogombana na mama yake huwezi kuelewa, lakini mtu ambaye kwa kweli kijamii muonekano mzuri hana.
Mimi ni Abu Shabani, mdogo wake na marehemu.
Marehemu na mdogo na mtoto wake wa kumzaa, inaelezwa kulikuwa na mgogoro kati yao na mpaka mauti unamfika. Hivi karibuni nini kimetokea kati yao?
Maana huyu mtoto wa marehemu, mgogoro huu ni wa siku nyingi, sio leo. Na mpaka hata tukakaa kifamilia kwamba huyu kijana tumpeleke kwanza aende magereza. Sawa, sio leo.
Ni kama tuseme ni miaka yote ni mgogoro huko tu yeye na mama yake. Cha msingi yeye anataka amtoe mama yake hapa ili yeye aishi hapa.
Kwa kifupi, alikuwa anataka kurithi makazi ya mama yake.
Anataka kurithi makazi na ndio hilo. Na alishamfukuza hata mama yake akamwambia ondoka hapa, hii nyumba ni umetutengenezea sisi.
Huyu ni mtoto wangapi katika familia ya mama huyu?
Ni mtoto wa tatu.
Taarifa ulizipataje na mpaka tukio linatokea kuanzia jana, hali ilikuwaje hapa nyumbani?
Kwa kweli, kwa taarifa za jana mimi sikuwa na taarifa yoyote. Na hivi tunapoongea mimi na wewe, mimi nimepigiwa, nilikuwa makao makuu ya CCM mkoa leo hii. Tulikuwa na kikao kule. Taarifa zimenikuta kule. Kwa hiyo kilichoendelea kuanzia juzi, jana, leo sikuwa na taarifa nacho. Nimepata taarifa ya msiba kwamba kachinjwa. Ndio nilichopata kuanzia asubuhi.
Mimi jambo la kwanza niwape pole kwa hili tukio ambalo limetokea. Najua jamii imeshtushwa na hili tukio. Niwape pole sana, hasa kwa familia pia nao nawapa pole. Lakini vile vile ningeombeni sana wananchi, niwakumbushe sisi kama jamii tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kwenye maeneo yetu tunakuwa salama. Tuanze kwanza kwa kukataa matukio ya kihalifu yanayotokea kwenye maeneo yetu. Kila mtu ana wajibu. Yaani usiseme hili ni la fulani, naye fulani akasema hili ni la fulani, na mwingine akasema hili ni la polisi. Madhara yakija yanakuja kwenye jamii. Kwa hiyo niwaombe sana sisi tukatae matukio ya kihalifu. Matukio haya yanayotokea ni mkusanyiko wa mambo yale madogo madogo yaliyokuwa yakitokea, baadaye yanakuja yanaleta madhara. Sisi wote tushirikiane, tukatae vitendo vya uhalifu, masuala ya ulevi wa kupindukia, masuala ya uuzaji wa dawa za kulevya. Naomba tuanze kukataa kuanzia ngazi ya kitongoji, sawa? Mimi na polisi kata wangu tutahakikisha tutengeneze mifumo, sawa eh? Kuanzia huku chini huku, kataa uhalifu. Nyumba yote inayouza bangi, sisi wananchi ndo tuanze kuikataa kwamba wewe, sisi hapa uendani na sisi, ama utafute mbinu nyingine ya kuishi, ama uende jela, uchague mawili. Tumeelewana? Basi naomba niwape pole sana kwa hayo machache, lakini tutaendelea. Mimi tutakaa, nitakuja, tutakaa na viongozi tuone jinsi gani ya kuweza kudhibiti hivi vitendo ambavyo sasa vimekuwa ni vimezidi. Sawa, nafikiri mnasikia. Juzi kuna mauaji Gendi yametokea. Jana na wapi huko mjini pale Babati. Sasa hivi vitendo lazima sisi kama jamii tuvikatae.